Wapendwa watazamaji, leo imekuwa siku ya furaha sana kwetu na tunaposherehekea sikukuu njema kwa ajili ya mashemasi 29 wakiwepo wakapuchini 9. Tulianza jana na nadhiri za daima. Leo mbele yenu ni watazamaji ambao ndio wageni waalikwa wa ndugu Dominic. Naomba tumsikize kaka, anayo machache ya kuzungumza.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana. Kwanza awali ya yote, sisi sio watazamaji tu, bali ni ndugu zake na Dominic, na mimi nayeongea mbele yenu ndio kaka yake mkubwa, na wakati huo Dominic ndio mdogo wetu wa mwisho. Kwa hiyo tunachukua nafasi ya pekee kumshukuru Mungu kwa kuifikia hii siku ya leo, lakini pia kumshukuru sana baba yetu Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa kuchukua muda wake kuja kukamilisha zoezi hili ambalo sisi ndugu tulikuwa tunalisubiri kwa hamu sana. Basi nyuma yangu kama hivi ni ndugu wengi wamejaa, wengine wameenda huku na huko kwa ajili ya kuendelea kufanya hizi sherehe za hapa na pale. Kwa hiyo imekuwa ni tukio la furaha sana kwetu sote, na huu ni mwanzo tu, baadaye tutaendelea kuserebuka, kufurahi na kuendelea kumuombea. Basi tuwaombe ndugu zote ambao mnatuangalia kuendelea kumuombea ndugu yetu, kwa sababu hiki alichokipata leo ni ushemasi ambao ni wa mpito, ni wa mpito. Kwa kweli ni wa muda wa miezi 6. Baada ya hapo, kwa sala zenu na maombi yenu, tutategemea ndugu yetu sasa atapata ule upadre ambao alikuwa anautamani. Basi hatuna mengi ya kusema, tunamshukuru Mungu na tunawashukuru sana nyinyi watazamaji wetu, na Mungu awabariki sana. Amina.
Asante sana mama, walau kidogo tushirikishe furaha yako.
Tumsifu Yesu Kristu. Yaani familia ya Mbughi pamoja na familia ya Kalindu tunayo furaha kubwa sana kumpata padri kumpata shemasi katika familia yetu. Tuna furaha isiyo na kifani. Asanteni sana wote mliotuunga mkono. Mungu awabariki. Asante sana.
Mama mwenyewe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunawashukuru wote waliofika siku ya leo, tunasema asante, Mungu awabariki. Tunashukuru pia kwa muda wao walioutoa kwa ajili yetu. Tunaomba Mungu aendelee kumwombea mtoto wetu ili aweze kufanikisha siku yake. Tunasema asante kwa kila mtu ambaye ameshiriki. Tunamshukuru Mungu, asante.
Kwa vyovyote imekuwa siku njema, ndio maana utamuona kila mmoja ana furaha. Tunaye katekista hapa. Katekista, karibu.
Asante sana. Awali ya yote mimi naitwa Katekista Mkisi wa Kiganga husika cha Harungu alikozaliwa frateli wetu, na ambaye pia tokea jana amepata daraja la nadhiri za maisha, lakini pia leo hii amepata daraja la ushemansi hapa Morogoro. Kwa hiyo awali ya yote hatuna budi kufurahia kumpata shemasi wetu, lakini pia tunatoa pongezi pia kwa miito ambayo imekuwa inajitokeza katika parokia yetu ya Itaka. Basi sisi wanaparokia Itaka tumefika tangu jana asubuhi na kuanza misa, lakini pia leo bado tunaendelea kuwa na vibe la kutosha. Kama tunavyoona watu wana furaha, lakini yote na yote tuzidi kumuombea frateli wetu Dominic Mbughi ambaye atafanya kazi ya utume wa kuliongoza kundi la watu ambao ni kuelekea katika kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu ili tuweze pia kufurahi. Kwa hiyo awali ya yote tumefika hapa na ukizingatia eneo hili nimelifurahia, ni zuri la ukijani wa kutosha, lakini yote na yote tunaomba Mungu atujalie mema tunaporudi nyumbani. Basi asante sana, basi asante sana.
Asante sana. Nadhani tunaweza kumuona sasa baba, walau paroko utupe neno. Paroko utupe neno, karibu sana.
Asante. Kwa kweli ni jambo la furaha, ni jambo linaloleta uhai wa maisha, kwani tunapompata mhudumu katika shamba la Bwana, tunapompata shemasi, tunapata mategemeo ya kupata kasisi, yani padre, na hivi tunapata wahudumu au watendakazi katika shamba la Bwana. Wito ni zawadi kutoka kwa Mungu, na hivi tunamshukuru kwanza shemasi wetu Dominic Mbughi Kwa kukubali kupokea wito huo wa Mungu na kuitikia na hata kuweza kupokea malezi, kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kufuatilia masomo, na hata sasa amefanyika kuwa shemasi. Tunazidi kumwombea na tutaendelea kumwombea ili safari yake ya wito izidi kuwa njema. Tunafurahi na tunashangilia kwa upendo wa Mungu huu anaotukirimia siku zote. Asanteni sana, na tunawaalika na wengine wote mzidi kupokea mito hii mitakatifu kwa kuwa inaleta furaha katika kanisa. Asante.
Arerererererere. Sasa moja kwa moja tunamshikiliza mshangila wetu alete furaha zake. Karibu sana.
Asante sana ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli, kwa namna pekee mimi neno langu ni neno la shukrani. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na kwa namna pekee siku ya leo kwa zawadi ya wito ambapo amependa kuniweka katika daraja ya ushemasi katika kanisa hili takatifu Katoliki. Kwa hiyo kwangu shukrani kwa Mwenyezi Mungu, shukrani pia kwa kanisa, hasa kwa Baba Henry Mchamungu ambaye ameniweka katika daraja hii takatifu, lakini pia shukrani zingine kwa shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini ambao wamelea tangu awali hata leo kufikia katika hatua hii. Nawashukuru pia wazazi wangu na ndugu zangu wengine wote na ninyi nyote mlio hapa ambao mmefika katika tukio hili hasa kwa ajili yangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwetu sisi leo nikiwa nimejawa na furaha kubwa, bado narudisha sala yangu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia neema zake, atufundishe namna kumpenda zaidi na jinsi ya kumtumikia vema, nasi tunazidi kuomba msaada wa sala zenu ili haya yote yaendelee kutimilika kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo na asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli kama familia ya Mbughi nimejawa na furaha sana, kwa sababu ni sehemu ya historia katika familia yetu. Kumpata shemasi ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini nadhani kwa wazee wetu Hilarius na Susana Kalundi ni sehemu ya pekee sana kwamba sasa ni kama wamepandwa upya na hili tawi linaitwa tawi la Yese sasa, na litaenda kufanya kazi iliyo njema ndani ya kanisa. Na sisi kwa kweli tunawashukuru ndugu zetu wote mliotoka sehemu mbalimbali, hasa Waitaka huko, basi Halungu na ndugu zote watawa na ndugu wote tunawashukuru sana. Tumefurahishwa sana kwa kweli, ndugu yetu ametuheshimisha, na kwa kweli tunazidi kumwombea hamu ya moyo wake iendelee kukua na ikatimilike sahihi na sahihi. Asante sana.
Udwani bomba. Udwani bomba. Udwani bomba. Uleke tusenseme senseme. Uleke tusenseme. Malumbe senseme. Uleke tuyungume yungume malumbe yungume. Uleke tuyungume yungume malumbe yungume. Udwani bomba. Mbugi bomba. Halungu bomba. Uleke tusenseme. Uleke tusenseme. Malumbe senseme. Halungu bomba. Mbugi bomba.